Nataka nikuelekeze njia mbili zitakazokusaidia Kudeal na mpinzani wako. Njia ya kwanza ni kumsoma vizuri mpinzani wako, lakini wakati unamsoma vizuri mpinzani wako, wakati huo huo una focus na biashara yako. Msome vizuri mpinzani wako, jua weakness zake, jua nguvu yake. Utajuaje weakness yake au nguvu zake? Hapa ni kuhakikisha unafuatilia anafanyaje mauzo, anatangazaje bidhaa zake. Unaweza ukaenda mbali zaidi pia ukanunua hata kile anachokiuza ili kuweza kujua mapungufu yake na nguvu yake iko wapi. Lakini njia ya pili ni kuwa na mpango wa muda mrefu na kuachana na mpango wa muda mfupi. Hapa imekaaje? Kwa mfano, mnaweza mkawa watu wawili na wote mnauza bidhaa moja, ikatokea mpinzani wako akapunguza bei. Cha kuendelea kufanya hapa ni wewe kubaki na mpango wako ule ule, kama ni bei zako ni zile zile, kwa kuwa mpinzani wako ameshusha, usiingie kichwa kichwa na wewe ukashusha. Hapana, baki katika mpango wako ule ule, kwa sababu unapofanya maamuzi sahihi ndio inakusaidia kuwa wa tofauti. Kwa hiyo baki pale pale. Nitakupa mfano mdogo tu wa Coca-Cola na Pepsi. Pepsi huwa wanabaki kwenye bei zao zile zile, hata Coca-Cola akipandisha soda. Hii ina maana gani? Hii ni kwamba Pepsi akibaki kwenye ile ile inampa ile nguvu ya kubaki muda mrefu kwenye mpango wake. Kwa hiyo ukifanya hayo mambo mawili, ukimsoma mpinzani wako nje ndani, unaweza hata ukamfollow kwenye mitandao yake, itakusaidia kujua weakness yake iko wapi na nguvu yake iko wapi, na pale penye weakness wewe ndiyo mafanikio yako. Kwa hiyo ukiona mahali kuna weakness, wewe ndio unaenda Kudeal na hapo, unaenda kuboresha na hapo.